Siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, taasisi na wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumzia katika makongamano na mikutano tofauti juu ya suala la udhalilishaji kwa wanawake na watoto, ambapo bado ni changamoto kubwa katika taifa. Hivyo wazazi, walezi bado wana jukumu kubwa la kuwalinda watoto ili kuepukana na vitendo viovu. Hayo yamesemwa na mdau wa malezi na vijana Zahor Saleh Mohamed, ambaye ni mgeni rasmi katika sherehe ya siku ya wazazi ya skuli ya maandalizi Bububu.
Haiwezekani walimu wapo, mababa wapo, akina mama wapo, ikawa kuna uendeshaji wa watoto wetu kudhalilishwa. Hili ni suala nambari moja, kuangalia hawa, kuwalinda hawa. Serikali yetu ya Mapinduzi inajitahidi sana kuzungumzia masuala haya na wameweka vipaumbele sana juu ya masuala ya udhalilishaji wa watoto wetu. Kuna sheria kubwa sana zimewekwa, lakini sheria ile kama haitofanywa kazi huko chini haitakuwa na maana. Tusisubiri mtoto akamatwe apelekwe kule apate sheria, tuwalinde kabla hawajafanyiwa.
Aidha, Zahor ameongeza kwa kusema kuwa ushirikiano baina ya wazazi na walimu ndio msingi mkubwa wa kufikia malengo ya kupata elimu nzuri kwa watoto.
Juhudi zenu mnalozionyesha juu ya watoto hawa, musichoke, kwa sababu kama si nyinyi walimu na wazazi hawatofika pahali hawa. Lakini muendelee na juhudi zenu, juhudi ambazo kwa hii muda wa miaka 2 tu tumeona watoto mambo makubwa mliowafanyia. Mmewasomesha vizuri, wameweka vichwani mwao, na leo tumeona mambo hayo. Hii ni juhudi ya walimu na wazazi. Hongereni sana.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, mwalimu mkuu wa skuli ya Bububu A, Bi Amina Hussein Mtumwa, amewashukuru sana walimu na wazazi pamoja na Wizara ya Elimu pamoja na taasisi ya SOS na wafadhili wakuu wa Denmark kwa mashirikiano yao katika kuhakikisha malengo yanafikiwa. Sambamba na hayo, amewahimiza wazazi kuendelea kuwafichua watoto wenye uhitaji maalum ili waweze kupata haki yao ya msingi.
Watoto wenye mahitaji maalum wanatakiwa wasifichwe, watolewe majumbani, waletwe shule waweze kujifunza. Na kwa sasa wizara imewaandalia mitihani yao maalum, wanafanya na wanaweza. Kwa hiyo tujitahidini wazazi, watoto tusiwaache majumbani ambao wana mahitaji, tuwalete maskulini waje wapatiwe haki zao za msingi.
Akielezea changamoto za skuli hiyo, Mwalimu Bi Mkubwa Rajabu amesema kutokuwepo kwa maeneo rafiki ya kucheza kwa watoto hao ni changamoto kubwa, jambo ambalo linapelekea watoto kubaki madarasani muda mwingi. Sambamba na hayo, udogo wa madarasa pia pamoja na vyoo kwa ajili ya wanafunzi.
Udogo wa vyumba vya madarasa kulingana na idadi ya wanafunzi na vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Kutokuwepo kwa vyoo maalumu kwa wanafunzi wa maandalizi, ijapokuwa wizara kupitia mradi wa COVID imejenga vyoo 6, lakini vipo nyuma ya madarasa ambao si sehemu rafiki kwa watoto.
Koplo Haji Haji Khamis kutoka makao makuu ya mkoa wa polisi mjini Magharibi Madema, ambaye pia ni mwalimu wa somo la usalama wetu kwanza mashuleni, amesema kwa kushirikiana na SOS wanachukua jitihada kubwa katika kuwafundisha wanafunzi ili waweze kuepukana na vitendo viovu wakati wanapokutana na vitendo hivyo mitaani.
Somo hili ni somo ambalo limekusanya vitabu tofauti tofauti ambavyo tunawafundisha wanafunzi mashuleni hawa msingi ili kuweza kuepukana na uhalifu pamoja na kutojihusisha na makosa mbalimbali. Vile vile somo hili tunawasomesha wanafunzi kuweza kuwatambua, kuzijua zile dalili za wahalifu pindi wanapokumbana navyo mitaani au hata nje ya shule au hata ndani ya shule. Kama tunavyojua sasa hivi masuala ya udhalilishaji yamekithiri, na serikali vile vile inapiga vita sana, inapiga sana juu ya suala la udhalilishaji.
Mmoja miongoni mwa wanafunzi waliohitimu masomo hayo, Ummul Khaira Muhammad, ameelezea furaha yake kwa kusema kuwa
Nimesikia furaha, nimemaliza masomo. Nashukuru walimu kwa kufundisha na kutusomesha.
ya skuli ya maandalizi ya Bububu yalianzishwa mnamo mwaka 2016, ambapo madarasa hayo ni manne yenye jumla ya wanafunzi 320, wanawake 201 na wanaume 119, Pamoja na walimu 10 wakiwa wote ni wanawake. Sherehe hizo ziliambatana na vionjo tofauti vilivyoonyeshwa na wanafunzi hao, ikiwemo maonyesho ya mavazi katika tamaduni mbalimbali, kuzunguka viti pamoja na kazi za kijamii.
Waidi wabenza nao furaha yetu.
Sherehe ya siku ya wazazi ya skuli ya maandalizi Bububu zimeambatana na mahafali ya wanafunzi wa maandalizi wa skuli ya Bububu. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako chini ya video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Nusra Khamisi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.